Harambee! Harambee! Sisi kama jamii ya Kenya Kwanza na Wakenya wengine wote, tayari mumeshaona mambo yameshajipa, si ndio? Mambo yamefanya nini? Unajua ni tofauti ya sisi na wale. Wale ni wa conference, sisi ni watu wa mitaa, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, si umeona timu yote iko hapa? Sasa sisi kule pwani tulimaliza haya maneno na tukasema, kwa sababu kule tumesi, kule ni William Ruto, kule ni Kenya Kwanza. Na tukifika hapa tunataka tuwaambie hiyo mzigo rais wetu anataka kuwabebesha, mimi nawaomba mukatae, si ndio? Huyo mtu ni mzigo, hakuweza babake, hakuweza Moi, hakuweza Kibaki, hata yeye utamlemea na atauangusha tu. Hiyo tuna uhakika, si ndio? Na jambo lingine nataka niwaambie hivi, wakati sisi tunasema bodaboda ni wafanyi biashara wadogo wadogo, wakati sisi tunasema, wakati Ruto amesimama na bodaboda, hajasimama na watu wakora. Anajua bodaboda ni vijana ambao wana hustle, na yeye amesema mpango wake wa vile atainua bodaboda. Ninachowaomba bodaboda katika Kenya yetu hii ni kwamba anayekumulika mchana usiku atakuchoma. Mumeona dalili, mumeona dalili, mumeona dalili, mumeona dalili, mumeziona dalili. Hawa watu si wazuri na wana bodaboda. Mimi ninachoomba wana bodaboda katika taifa letu la Kenya, this is where you belong. Mahali William Ruto wako, mahali Mudavadi yako, mahali Wetangula wako, mahali Kabogo wako, mahali Kuria wako, hapo ndio nyumbani.
Sikiza alafu comment. Hawa watu waache ujinga.
Sisi hatubabaishwi, hatubabaishwi na simba wa kuchora, si ndio? Ati mtu akikaa kwa conference anajifanya wanabweka bweka kubweka bweka. My friend, tulipita hapo. Sisi tunaangalia kura ziko wapi, na mlima leo umedhihirisha mlima wote hapa uko ndani ya Kenya Kwanza.